Unafuata moja kwa moja Sakata TV tayari katika mlolongo wa msafara wa Mwalimu Abdi ughaibuni. Mwalimu, tuko moja kwa moja kwenye chombo cha Sakata. Nilitaka kuuliza kuonana kwako na wakina mama wa kundi hili tumeloliona linafanya jambo mambo ya kheri kama wewe, ni ipi furaha uliokuwa nayo hasa kwa kuweza kulakiwa na wakina mama siku ya leo?
Mimi nafurahi sana sana sana, maana inaonekana furaha kuona mama zangu, dada zangu, rafiki zangu, wapenzi wangu, wapendwa wangu, washirika wenzangu kwa mengi sana juu ya hii ardhi ya Allah kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Leo tumeonana, tumechangia, tumefurahi, tumebadilishana mengi sana, tumeanzisha kitu ambacho kitakuwa athari katika nchi hii. Kwa hivyo kifua changu kina furaha kubwa sana ndugu yangu.
Kwa kumalizia, kwa maana tukingali na Sakata na wewe utakuwa Ufaransa na kwingineko, haujachoka mwalimu?
Nitashindwa kuchoka, maana yake hamu inaendelea kujichaji mwili, nitashindwa kuchoka kwa kuwa hii ni fursa ya dhahabu katika maisha yangu, wala haikuwa ndoto kama naweza siku moja kuonana na hawa ndugu zangu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala namshukuru sana kunifungulia njia kama hii, kuja kuona huyu umma wa taifa langu, umma ndugu zangu wa jamii yangu. Wallahi naona kama nguvu zinakwenda zinaongezeka kila ninapopewa support.
Mayatima zako na jamaa zako ulioacha Burundi si wanakumanke?
Wana hamu sana kuzipata salamu hizi, wana hamu, wanazisubiri kwa hamu, na kupitia Sakata TV naelewa ziko zinasambaa duniani huku na huku, sawa na lile neno lenu linasema, kuna neno nalitumia lizuri sana, hayawi hayawi.
Sasa amekuwa.
Ni hayo tu ndugu yangu Abu.
Kwa hiyo nakutakia kila la kheri, na nafikiri tarehe 8 utakuwa Brussels na huenda tutakuuliza katika kuing'oa nanga na kuelekea nyumbani. Unaona kama umefanikisha mission?
Inafanikika wala haina tabu, na tarehe 8 Brussels huko tutakuwa pamoja insha Allah. Sina shaka na waita wote wale ambao ni wafasi wa Mtume tuwe nao kumkaribisha Rasulul Umma, mimi na wenyewe.
Asante ndugu mtazamaji unafuata Sakata TV. Huyo ni Mwalimu Abdi, nafikiri atachoka lakini hatachoka, kwa maana ana hamu azidi kutupa dawa na azidi kutupa sabuni. Nakutakia kila la kheri Mwalimu Abdi, na inshallah tutakuwa pamoja siku za usoni. Asante. Kwa hiyo ni kwamba tutakuwa na imamu anakuwa akiongoza mara kwa mara ibada za hapa Brussels. Wacha tumuulize kipi anachokiona kwa kutokana na kumpokea mwalimu. Shekhe Salomoni, tumempokea shekhe mwenzako, tulitaka kuuliza hapa ni katika sakata lako, yani jiji lako, na wajua wa watu, umeona Mwalimu Abdi wamempokeaje, na wewe kama mwanadamu mwenzake kipi umechokipata kama faida siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumempata mwanadawa mwenzetu kuja katika miji yetu hii ya nchi ya Belgiki na kutoa mchango wake kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alimruzuku. Kwa kweli ni jambo lilikuwa linahitajika. Unajua, baada ya kimbunga cha corona ni kwamba jamii ilikuwa imepooza kwa kiwango kikubwa. Hata na Idi ya kwanza baada ya corona uliona mwamko ulikuwepo, na yeye amekuja kuongeza mwamko mwingine, na akija mgeni huwa anakuja na zawadi nzuri, na hii zawadi nadhani itatubakilia ili tuweze kudumisha umoja wetu.
Na mshekhe, kwa kumalizia ni kwamba ili jiji la Brussels hususan Ubelgiji wamepatwa na majanga mengi sana, lakini mwisho wakalaumu mashehe, mko wapi? Wito wako unaweza kupatia fursa kwenye Sakata, unawaambia nini?
Kwa kweli mji wa Brussels japo umekumbwa na majanga, majanga na binadamu hayawepo, ila kuna binadamu na mashehe pia ni binadamu. Pale wanafunzi watawaelekea mashehe, basi wako tayari kuwapa mafunzo, na wanafunzi wakitukimbia hatutawafuata kwenye wapo, kwa sababu hapa kuna uhuru, Huwezi ukamwingilia mtu kwake bila ruhusa yake. Alafu cha kusikitisha ni kwamba hatuna kituo haswa cha sisi Waswahili au watu wa Brussels tunakutania ambacho kinakuwa ni cha kutangazia kheri baina yetu, kukatazana mabaya na kuamrishana mema.
Hapa ni wakina mama kundi la kheri, hasa wanasema kundi la mapenzi ndio limempokea Mwalimu Abdi. Lakini wewe unasakata Jumapili, unawaambia nini waumini wa Kiislamu kutoka nchi za maziwa makuu wanaozungumza lugha ya Kiswahili?
Nawaambia kwamba ambalo litafanyika Brussels linawahusu. Kufanikisha kwa muhadhara wa Brussels utatokana na wana Brussels na wale ambao wako katika vitongoji vya Brussels. Na wakija watu wanatoka katika nchi za pembeni, Ufaransa, Uholanzi, itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu watatupa nguvu na inaleta mwamko mzuri, inaleta joto katika umma. Hili tunaliomba kwanza wana Brussels wahisi kwamba muhadhara ni wa kwao, wakikosa kuja ni wao wamekosa wakati mzuri ambao au mvua ambayo ingewapitishia ikanywesha mashamba yao, alafu na wanaikimbia. Kwa hiyo ni fursa nyingine wanaipata tena ya mgeni, inakuwa na baraka zaidi.
Huyo alikuwa ni Sheikh Salmoni anakuiteni. Kwa hiyo tarehe 8 tukiwa Brussels, inshallah tutaweza kupata mengi na itakuwa ndio mwisho wa sakata la Mwalimu Abdi mjini Brussels. Nakutakia kila la kheri Sheikh.
Nasi pia tunaitakia Sakata TV maendeleo mazuri, izidi kutoa mchango wake katika umma, kwa sababu ni chombo kinafikisha habari zetu mbali, kinyume na nchi ambayo tunaishi.
Asante.
Sisemi en public, ni hapa hapa.
Naam, tunakwenda. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wakina mama katika Sakata TV walioweza kumwalika Mwalimu Abdi, na kwa kweli huyu mwanamama tuko naye tangu jana, yuko katika ukumbi huu. Ningependa kuuliza furaha uliyokuwa nayo kama kundi la mapenzi. Tumeona kwenye masanamu, tumeona kazi mnazoifanya, lakini kuona mko na Mwalimu Abdi, ni ipi furaha mliokuwa nayo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mama Mwalimu, niko sekretari wa kundi Mapenzi Group ikiongozwa na Bi Aza Yusufu. Tunayo furaha kubwa kwa kumpokea shehe wetu mpendwa Mwalimu Abdi kutoka Burundi. Tumefurahi sana, tumetamanisha ndoto yetu kwa sababu Mwalimu Abdi ni presenter legal wa Mapenzi Group nchini Burundi, ndiye ambaye anatusimamia aktivite zetu zote tunazozifanya nchini Burundi na Tanzania, Rwanda na Congo. Tunafurahi sana, tunamkaribisha tena Mwalimu Abdi, bado tuko naye tarehe 8 tuko naye tena hapa mjini Brussels. Tarehe 21 ataenda mjini Ufaransa, nchi ya Ufaransa, na ataendelea katika nchi zingine. Tunashukuru sana na tunamwombea dua, Allah azidi kumpa afya njema na umri mrefu ili azidi kutumikia dini ya Uislamu. Tunashukuru sana, Allah amrudishe kwa usalama atakapojaliwa kuondoka. Hatuna mengi zaidi ya kuweza kushukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria katika hafla hii ya kumkaribisha mwalimu wetu. Kama sisi wanagrupu Mapenzi tunashukuru sana, tunashukuru watu wote wametuitika hapa, tunawaombea dua warudi manyumbani kwa usalama na sisi tubaki kwa usalama. Hatuna mengi zaidi ya hayo. Kama sekretari wa grupe natoa shukrani pia kwa Sakata TV kuweza kujumuika nasi kwa kuweza kumpeperusha Sheikh Abdi Mwalimu John ili watu waweze kumuitika wito wake wa kujitolea sadaka. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante, nafikiri mmeweza kumsikia huyu ni mwanamama ameweza kuja kutoa shukrani zake za dhati kwa niaba ya Mapenzi Group walioweza kumlaki na Pokea Mwalimu Abdi. Usisahau mpenzi mtazamaji kusubscribe kwenye Sakata TV, na nikisema ya kwamba tuko pamoja nanyi leo katika upande mwingine kwenye kamera tuko na bwana Karim. Mpenzi mtazamaji unaofuata Sakata TV moja kwa moja, niko na watu kutoka Brussels na hawa ndio tunasubiri kivumbi na jasho. Kwa hiyo wacha nianze kwanza na Damaua, wewe ukiwa miongoni mwenye kutayarisha kumlaki Mwalimu Abdi, niambie furaha uliokuwa nayo na dimanche itakuwaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Furaha iko kwa kuona tumekutana sisi wote Waislamu kwa mapenzi, kwa neema zake Allah, watoto wamezaliwa kuwa leo na tunawachunga kwa wingi Jumapili kwenye ukumbi wa Le Bordeaux, Boulevard Emile Jacques Boxtal 93.
Changa kuna matatizo.
Tunawachunga kwa wingi kwenye ukumbi wa Le Bordeaux, Boulevard Emile Boxtal numero 93 à Laken.
Boxstar
Tuje kwa wingi tupate dawa ya roho na
ya roho ndio. Kwa hiyo Maua, umesikia maneno ya Mwalimu Abdi, anasema nyumba za watu zitajwe la ilaha illallah. Nyumbani kwako watoto wanasoma?
Allahu Akbar kabisa. Niko na kijana wangu anawakumbusha wadada zake wote kila siku kufanya sala, kila kitu anafanya ni sala na kukumbusha tauhid, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, na ndio tunatembelea nyumbani, alhamdulillah, na tunasubiri tuweze kupata masomo ya watoto na vijana zetu waweze kujua maneno ya dini, waweze kutembelea pale ya dini, na tuwe na mapenzi kwa sisi wote na tujuane kwa Uislamu.
Naam, dada yangu hapa akiwa ni Halima, furaha wewe uko katika kundi la Mapenzi Group Mapenzi, furaha ulikuwa nayo kumpokea Mwalimu Abdi ni ipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Furaha kubwa sana sana sana, tuna furaha kubwa sana kumpokea Mwalimu Abdi kwenye Mapenzi Groupe. Tumeshukuru sana sana na watu kuitikia wito katika dine hii. Yani furaha imenizidi sana mpaka nakosa la kuongea.
Mpaka unakosa la kusema. Yaani ulimwambia mwalimu na midua, umempelekea maswali gani ya kuombea dua?
Mwalimu nimejimfahamisha, akanijua kuwa niko mtoto wa nani, imenifurahisha na yeye naye akafurahi.
Akakumbuka. Ndio. Nasema basi Sakata wanakujua wakati na sasa wanakufuata Burundi. Ndio.
Ndio, kitu kingine tumefurahi sana kumuona Mwalimu Abdi kuweza kufika hapa nchini kwetu Belgium.
Ndio.
Hii ilikuwa ni furaha kubwa sana ya kuweza kumpokea ili
Mchangie pamoja.
tuchangie pamoja katika maneno ya Mungu, kwa kuwa ni mtu mwenyewe ambaye anajitolea katika
Kheri.
heri mbalimbali, mayatima, misikiti na kadhalika.
Naam, na Jumapili atakuwa katika kumalizia malizia huko Brussels. Unawaambia nini wakazi wa Brussels? Na wewe nyumbani kwako kuna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Liko hilo jina?
Nyumbani kwangu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na nikiomba watu wote wahudhurie katika ukumbi huyo Emile Boxstar, waje kwa wingi tuweze kumpokea Mwalimu Abdi akiweza kutufikishia dawa.
Emil Boxstar. Naam, mpenzi mtazamaji, usisahau kwamba hawa wote ni wakina mama wakisema usisahau kuwa kwenye ukumbi wa Emil Boxstar namba 93 mnamo nyakati za saa 7. Na hapa ninasema kila la heri, usisahau kusubscribe kwenye Sakata TV.